Kwanza, watu wote ambao wanapitiwa na miradi inayotekelezwa na serikali, kama wako kwenye eneo ambalo wanastahili kulipwa fidia, wanalipwa fidia yao. Kama hustahili kulipwa, huwezi kulipwa, kwa sababu lazima pia tuzingatie sheria inayoongoza masuala ya ulipaji wa fidia, sawa sawa. Kwa hiyo kama kuna mtu amekaidi, sasa utakaidi vipi? Kwa sababu hatuwezi kuacha kujenga reli ambayo inakuja kunufaisha watu wote wa Mwanza kwa sababu wewe umekaidi, kwa sababu sheria zipo, sheria zitatumika, lakini sidhani kama kuna watu wamekaidi. Kinachotokea mara nyingi ni mabishano ya viwango vya fidia, kwa sababu mwisho wa siku ardhi hii ni ya Watanzania wote. Kwa hiyo Watanzania wote wana haki ya kunufaika na ardhi yao, sawa sawa. Kwa hiyo yako baadhi ya maeneo ambako tumepata changamoto hiyo ya baadhi ya watu, ikiwemo miradi hii ya ujenzi wa reli ambayo tunaendelea kuijenga, na niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari wa Mwanza, hata kipande chetu cha reli cha kutoka hapa Mwanza kwenda mpaka Isaka, kazi inakwenda vizuri, tuko zaidi ya asilimia 25 sasa, na kazi inaendelea vizuri. Tutaendelea kutekeleza. Wale ambao wana madai yao mbalimbali, serikali itazungumza nayo, lakini mradi hautakwama. Miradi lazima iende. Tunatekeleza huu mradi kwenye awamu hii ya kwanza, serikali inakwenda kutumia shilingi trilioni 16 na tayari mpaka sasa tumeshatumia zaidi ya shilingi trilioni 7.6. Tunatekeleza huu mradi, lazima tukamilishe. Baada ya hapo tunajenga kwenda Kigoma, lazima tufike Rwanda, tufike Burundi, tufike Kongo, tunufaike na uchumi, tufike Uganda, tunufaike na uchumi wa huko. Kwa hiyo miradi hii itatekelezwa, usiwe na wasiwasi. Hao wananchi wenye madai mawili matatu tutazungumza nao, tutaelewana tu.